Tunafunga wiki namna hiyo leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, Yaumul Jumaa, leo ya Januari 26 ya mwaka 2004. Leo basi nitakukumbusha, bila shaka unamkumbuka vizuri, aliwahi kuwa rais wa Somalia kule, Mohamed Siad Barre. Leo katika ulimwengu wa kihistoria, lakini hii ilikuwa ni mwaka wa 1991, Mohamed Siad Barre aliandika historia nchini humo kwa kuondolewa madarakani Somalia na kumalizika pia kwa serikali yake kuu pamoja na kufuatiwa na Ali Mahdi. Mohamed Siad Barre alifariki dunia Januari 2, hii ilikuwa ni mwaka wa 1995 huko Lagos nchini Nigeria akiwa na umri wa miaka 85. Alikuwa afisa wa kijeshi wa Somalia, lakini pia alikuwa mwanasiasa na mwanamapinduzi ambaye aliwahi kuwa mkuu wa jimbo la Somalia kutoka Oktoba 21, na hii ilikuwa ni mwaka 1969 hadi Januari 26 ya mwaka 1991. Barre anakumbukwa kwa mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo anakumbukwa ni pamoja na alikuwa rais wa Somalia baada ya mapinduzi ya mwaka 1969 ambayo yalipindua Jamhuri ya Somalia kufuatia mauaji ya Rais Abdirashid Sharmarke. Kikosi cha kijeshi cha Baraza Kuu la Mapinduzi chini ya Barre kiliunda upya nchi hiyo ya Somalia kama nchi ya chama kimoja cha kikomunisti cha Marxist Leninist, akibadilisha jina la nchi hiyo na kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Somalia na pia kupitisha ujamaa wa kisayansi kwa kuungwa mkono na Umoja wa Kisovieti wakati ule. Lakini sifa nyingine ya Barre katika maisha yake, aliweza kuzungumza lugha tatu: Kiingereza, Kisomali na hata Kiitaliano. Lakini pamoja na hayo, utawala wa awali wa Barre ulikuwa na sifa ya majaribio ya kuenea kwa kisiasa, lakini pia utaifishaji benki na viwanda, kukuza mashamba ya ushirika, mfumo mpya wa uandishi wa lugha ya Kisomali na hata kupinga ukabila. Chama cha Mapinduzi cha Kisocialist cha Somalia kilikuja kuwa chama kikuu cha Somalia mnamo mwaka wa 1976 na Barre alianzisha vita vya Ogaden dhidi ya Ethiopia kwenye jukwaa la utaifa wa Kisomalia na Usomali. Basi unaambiwa umaarufu wa Barre ulikuwa wa juu zaidi katika kipindi cha miezi 7 kati ya Septemba 1977 na Machi 1978, wakati ambapo Barre mwenyewe aliteka karibu eneo lote la Somalia. Hata hivyo, umaarufu wake ulikuja kupungua kutoka mwishoni mwa miaka ya 1970 kufuatia kushindwa kwa Somalia katika vita vya Ogaden na pia kusababisha uasi wa Somalia na kukata uhamisho na Umoja wa Kisovieti. Upinzani ulikuwa katika miaka ya 1980 na hii ni kutokana na utawala wake unaodaiwa kuwa wa kidikteta ambao ulikuwa ukizidi kuongezeka, kukua kwa siasa za kikabila, dhulma za huduma ya usalama wa taifa yakiwemo mauaji ya kimbari ya Isaka na hata kuzorota kwa kasi kwa uchumi wa Somalia. Lakini basi mnamo Januari 26 ya mwaka 1990, leo ikiwa ni miaka 33 imekushapita, serikali ya Barre ilikuja kuanguka wakati ambapo waasi wa Somalia walipofanikiwa kumuondoa madarakani na kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Somalia na ombwe kubwa la mamlaka katika matokeo yake. Hata hivyo, alilazimika kwenda uhamishoni nchini Nigeria ambako huko basi baadaye, hii ilikuwa ni mwaka 1995, alifariki dunia akiwa njiani akipelekwa hospitali baada ya kupata mshtuko wa moyo. Kuna mengi ya kujifunza na kusimulia juu ya utawala wake na maisha yake, lakini Ijumaa ya leo nihitimishe tu kwa kusema leo basi inakumbukwa miaka 33 toka aliyewahi kuwa rais wa Somalia wakati huo maarufu Mohamed Siad Barre aliandika historia kwa kuondolewa madarakani na kumalizika pia kwa serikali yake kuu na hata kufuatiwa na Ali Mahdi. Basi leo katika ulimwengu wa kihistoria, nami Mustafa Musa.